Ambao wameshamiri kwenye mashindano mbalimbali ya riadha duniani mapema leo wamekusanyika katika uwanja wa kimataifa wa kitaifa kunradhi wa Nyayo, huku taifa likijiandaa kwa mchujo wa mashindano ya mataifa ya madola. Mashindano ya madola yatakuwa yanafanyika kuanzia tarehe 22 mwezi wa Julai hadi tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2026 katika mji wa Glasgow nchini Scotland. Mchujo huu wa kitaifa utafanyika kwa siku 3 huku wachezaji wengi wakiwa na imani kuwa Kenya itatamba zaidi.
Season yakapoa, so tuna hope tu iendelee kwa hivyo because my prayer this year ilikuwa tu consistency manze na ku get back to the top, of which we're there, so ni kuwa tu consistent. Issue inakuanga ku maintain. Ku get to the top sometimes is not as hard, but ku maintain hapo juu ndo inakuanga hard, but that's what tunaomba tu God atupe.
A moment ambayo tumekuwa na wait for a long time because ina come after I think 4 years. So tumekuwa na ingoja na tumejitayarisha sana. Yeah, despite that slot ni kichache, but we'll fight for that slot.
Tunatarajia kwamba idadi ya medali zitakuja mingi, ingawa leo tuna timu ambayo kidogo ni kidogo, ni kwa sababu events za huko zimekuwa reduced, hakuna marathon, hakuna 1500 meters na vitu kidogo kama hiyo.
I've tried my best. I was with the Beast Omanyala, but I've tried my best and did position 3 with a time of 11:00.
If all the champions come in, from Jamaica all the way to South Africa, and of course all the way to Kenya. I've seen the Commonwealth Games over the years, and I believe it's a matter of growth. It is going to be a really tough one, especially in the 100 and 200 as well, and also 400. So let's just wait for good performance.